To my channel. And also press this bell icon.
Kwa sababu tunajua kuna watu wanaumia, wanaumia sana, kwa sababu wao watakuwa wanatumia application zingine ambao mwenyewe mnazifahamu vizuri. Application hii makusudio yake ni kuboresha jamii, ushaelewa, kuwapa faida madereva na wateja. Madereva upande wa sana sana, kwa sababu kuna makato huwa madereva wanapata. Makato yao huwa sometimes inakuwa makubwa, makubwa sana, unakuwa unapata kidogo. Sisi tumeifikiria hiyo, tumekaa na madereva, tumekaa na watu, tumeuliza maswali, tumepata majibu, ndio tumesema tuanze hiyo kampuni. Hii sana sana ni application. Application ambayo sasa hivi ninavyoongea mimi inapatikana Play Store na App Store. Ipo tayari na mnaweza kuianza kuitumia. Sisi hapa ni kampuni ndogo kwa kifupi. Tumesema tuanzishe hii press conference ili ku announce, kufanya launch ya application yetu. Kwa sababu huwa kampuni zote huwa zinaanza sehemu ndogo kwenda sehemu kubwa. Na sisi tunaamini application yetu ipo tayari kuingia sokoni. Na watu tayari wapo wanaanza kutumia application hii. Wanatumia wakirequest, kuna bodaboda, kuna matoyo, kuna makeri, yani vyombo mbalimbali. Sisi sana sana, unajua application yetu inasaidia watu ukikwama na ukihitaji usafiri. Unajua sometimes unamtafuta bodaboda wa karibu, kwanza unakuwa huna jinsi, lazima ukubali bei ambayo anakupa. Sasa application yetu inafanya nini? Ukiomba msaada wa usafiri popote ulipo, iwe hapa, iwe Mwenge, iwe Magomeni, Makumbusho, popote ulipo, kwa sababu application yetu ipo kwenye mtandao, unapata huduma kwa haraka zaidi. Sawa? Na application hii pia ina pande mbili, kuna upande wa dereva na upande wa mteja. Upande wa dereva ndio huwa tunafuatilia masuala ya, ninasemaje, hela ambayo wameingiza kwa siku, zile safari ambayo wamezifanya na kadhalika. Na upande wa mteja ni kawaida tu, unaandika wapi unapotaka ipokelewe na wapi unataka iende. Basi kwa kifupi ni hiyo, na mimi peke yangu nipo na watu wangu ambao wananisaidia mimi kufanya hiyo vision iwe live, kwa sababu hiyo ni maongezi tu tulikuwa tunaongea. Unajua kuna kazi kubwa sana na kazi nzito sana kufanya maneno yawe live, yatokee kweli, kwa sababu ni kazi ngumu sana, na tumepitia many obstacles kufika hatua ambayo tumefika hapa. Obstacles ya kiteknolojia, obstacles za madereva, obstacle kutengeneza majina, ushaelewa, kwa sababu hiyo ni ngumu sana. Unajua soko ambayo tayari ina watu ambao ina application, watu tayari wanatumia, unakuta wanatumia ili mradi kwa sababu hawana option nyingine. Sasa kuingiza application nyingine kwenye hiyo soko ambayo ishaiva inakuwa ngumu sana. So tumesema tujitahidi, kwa sababu unajua watu wengi wameanza kampuni yao madogo. Kuna kampuni hizo za meli, kuna kampuni za wanasemaje za cargo, sawa, unakuta makampuni mengi makubwa yapo, lakini unakuta hao madogo madogo wanaanza kufanya kazi kwa sababu wanaamini kwa jinsi muda unavyoenda, jinsi watu wateja wanao nini watakao kuja, watakao tumia huduma zao, jina ita grow. Na sisi pia tunaamini hiyo ndio kesi yetu. Na hapa tumechukua hatua ya kuita press conference na kumtambulisha influencer ambayo ipo pembeni mwangu hapa, kama yeye atakuwa face wa kampuni. So kila ukimwona yeye utakumbuka Carry. Yeye ndo Carry. Sisi ni wafanya kazi. Yeye ndo image wa Carry. Popote alipo yeye ndo atakuwa anasambaza jina la Carry na kutupromote sisi kama kampuni. Mimi nipo na msaidizi wangu anaitwa Mustakim, na kuna huyu Abdalla ambao ameongea mwanzoni, anaitwa Abdalla Ali, yeye ni marketing officer wa kampuni yetu. Shughuli zote za marketing anashughulikia yeye. Alafu pia tuna graphic designer anaitwa Eric, yupo hapa nyuma, yupo na sisi. Yeye huwa anashughulikia masuala ya kudesign hizo zote ambao mpo mkononi mwenu hapa, amedesign yeye. Naombeni tumpe Makofi. Alafu kuna mtu anaitwa Badi, yeye ni programmer. Programmer kazi yake ni kuangalia kila kitu upande wa application na upande wa website. Kama kuna changamoto yote, kama si application imekwama, imeganda, labda muamala hakuenda, safari haifanyiki, ushela ombi uki request unakuta haipokelewi. So yeye huwa anakuwa ana troubleshoot hizo vitu, anatusaidia sisi kwa kufuatilia madereva na wateja. Kama safari ilifanyika, labda imekwama application au labda sehemu ambayo ameandika haisomi, so huwa yeye ndo anakuwepo pale kuturahisishia kazi yetu, na yupo pale nyuma. Na pia naomba tumpigie makofi kwa kazi aliyofanya, kwa sababu unajua vitu vingine huwa unahitaji timu. Unajua team ni muhimu sana. Huwezi kufanya kitu kikubwa ukiwa peke yako, utakwama sehemu. Ndio maana jinsi kampuni inavyo grow, tunahitaji wenzetu waje, au sisi inabidi tuongeze timu yetu ili kufikia watu wengi kwa wakati mmoja. Na pia tumemleta huyu influencer wetu ambao ni maarufu sana, nafikiri mnamfahamu, ana shughuli nyingi sana anafanya, na kwenye hizo vipindi pia yupo sawa. Na huwa sisi huwa tumepata hiyo fursa ya kuanza hiyo kampuni kwa sababu kulikuwa na watu wawili ambao wametuamini sisi. Hao watu wawili ni madirector wa kampuni yetu. Kwa majina wanaitwa Mubin Yasin Ismail na Sef Isaji. Hao watu wawili ni wale watu ambao wametuamini sisi, wametupa hii fursa kuendesha hii kampuni. Kwa sababu unajua kampuni kama kampuni mwanzoni inakuwa ngumu sana. Kuna gharama zinatokea, lazima uzi finance. Na pia matokeo au majibu upati pale pale, inachukua muda. Kama ni mwezi mmoja, miezi mitatu, miezi misita, inategemea. Muhimu ni juhudi. Sisi kwa kifupi, kwa ukweli, kwa uwazi, tumejitahidi sana na bado tunajitahidi kusambaza kampuni yetu, na tunaamini kampuni yetu hii itafika watu wengi sana, kwa sababu sisi hatutaki tuwahudumie watu Dar es Salaam peke yake. Sisi tunataka vision yetu. Vision yetu ni kuhudumia watu wote Tanzania. Tanzania nzima tuwahudumie watu. Mtu wote akiwa popote, tunavyosema, unajua sisi slogan yetu ni popote chochote. Lakini hii sio maneno tu. Sisi kwa kweli tunataka hii popote chochote tu implement. Tuseme kweli kama huyu jamaa hata akiwa porini akiomba msaada wa Carry, iwe bodaboda iwe kitu chochote, anaweza kupata huduma. Sisi vision yetu ni hii. Na kwa vyombo tuna boda, tuna Toyo Guta, tuna Carry na kuna Carry kubwa. Kwa nini tumeweka hizo vyombo vinne? Kwa sababu mizigo huwa zinatofautiana. Kuna mzigo kama boksi, kuna labda document, kuna bahasha, kuna chakula, kuna marumaru, sawa, kuna furniture, mtu akitaka kuhama nyumba katoka sehemu fulani anahama sehemu nyingine. Unakuta sometimes changamoto ambayo watu wanapata, madereva wapo, lakini yani kunegotiate nao hii ni kazi kubwa sana, ni headache kubwa sana. Na sisi huwa tunataka, kwa sababu sisi tunavopanga bei kwenye application yetu, tuna consider umbali, tuna consider bei za mafuta. Unajua bei za mafuta baada ya kila miezi miwili au tatu, tarehe ya kwanza, wiki ya kwanza huwa zinabadilika, zinabadilika, zinabadilika kama shilingi 20 au 35, kitu kama hiyo. Na hiyo pia tunaiconsider. Na pia sisi pia ni kampuni ambayo tupo hapo hapo. Unajua kampuni mengine unakuta wapo, kampuni makubwa makubwa wapo, lakini unakuta ile huduma kwa wateja inakuwa haipo. Ikitokea changamoto yoyote huwezi kuwafikia. Hata ukiwafikia kupata majibu utakuwa unasubiri sana. Unakuwa ile motivation inakuwa inaondoka. Sisi kampuni tupo proud sana kusema hii kampuni ni ya Kitanzania, sio ya nje. Ni ya Kitanzania, na sisi ni Watanzania wenzenu. Wote hapa ambao tumekaa tumehudhuria ni Watanzania. Hakuna mtu ambaye ametoka nje. Sisi tunataka nchi yetu iendelee, sawa, tuiboreshe na tuifanyie iwe mojawapo ya
Toka vizuri, gari ndio imeharibika na niko hapa sasa hivi na nyinyi.
Mimi naitwa Coleta Raymond. Wengi wenu mnanijua kama ni msanii wa maigizo na tamthilia Tanzania, lakini leo siko kwa ajili ya kuongelea sanaa yangu. Niko kwa ajili maalum kabisa kwa ajili ya hii Carry. Mimi naona mengi ameyazungumzia bosi wangu hapa, kashaifungua kila kitu. Na naona alikuwa wanatembea na mawazo yangu kwa sababu ukiutoa wa nini usanii, mimi pia ni mjasiriamali. Ni kati ya wahanga ambao walikuwa wanahangaika katika kusafirisha mizigo, kupelekea wateja au kubeba mizigo kutoa sehemu husika na kuipeleka sehemu nyingine ambayo inahitajika kama hivyo, na mizigo inapotea. Labda tu niwahakikisheni kama alivyozungumza yeye mwenyewe kwamba Carry inahakikisha usalama wa mzigo wako, na wanatumia teknolojia ya kisasa ili kuweza kucontrol mzigo na kufika sehemu husika. Na kama alivyozungumzia mwanzo kwamba kampuni hii haianzi kitotototo tu, tunakwenda kuitengeneza, tunaenda kuisafisha Tanzania yetu sasa hivi. Kwa hiyo itakuwa ni kampuni ya kimataifa. Na tumeanza kwenye upande wa mizigo, kwa hiyo tutaelekea pia upande wa pili wa abiria, si ndio? Kwa hiyo tunachokiomba ni support yenu. Mimi nilikaa nikazungumza nao na nilikuwa nimeiona ni fursa kubwa sana kwa sababu ni wazo langu, yani kupitia sanaa yangu nitafanya nini? Nitatoaje fursa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, wakubwa, ili kuweza kurahisisha usafiri wa kusafirisha mizigo kwa usalama na kwa bei rahisi. Sasa jibu tumelipata kwamba ni Carry. Na mimi moja kwa moja, kwa sababu tumeanza na mikwala mingi sana, basi na mimi natangaza kampeni. Naweza nikasema kampeni yangu ya leo ambayo tunazindua kampuni yetu ya Carry, ya kwamba unapoanzisha trip moja ya kusafirisha mzigo, mimi nitakupa trip ya pili. Kwa hiyo utasafirisha mzigo wako kwa trip ya kwanza, trip ya pili itakuwa kwa gharama zangu mimi, nitalipia ili tuweze kufanya biashara vizuri, ili muweze kunogewa na utamu wa Carry. Na slogan yetu kama nilivyosema, popote chochote. Yaani sisi mahala popote unatupata na chochote utakachotutuma tutakibeba, ili mradi tu kisiwe kinyume cha sheria, isiwe mihadarati, isiwe ni vile ambavyo haviendani na sheria zetu za Kitanzania. Lakini kama mzigo wote ambao ni halali tutaubeba na utafikisha sehemu salama na kwa uangalifu vizuri na kwa usalama zaidi. Nafikiri nimemaliza. Kama kuna maswali yoyote, karibuni.
Na wanafanya kazi kwa sasa hivi tunavyoongea, lakini changamoto ambao wao wanapata ni bei. Unajua sisi kama kampuni tupo tayari kuwafaidisha madereva na wateja wote wawili upande wa bei. Unakuta bei ambao imeandikwa kwenye hizo applications zingine unakuta si sawa, kwa sababu huu bei ambao zimeandikwa ni abiria. Sisi huwa tunasafirisha mizigo. Unakuta abiria sometimes akirequest akipelekwa mahali fulani, unakuta akiona kama kuna foleni anasema bana, mimi nashuka hapa hapa, naomba umalize. Anamaliza safari yake. Lakini mzigo lazima ifike mahali husika, lazima ifike, lazima iachwe pale, ipokelewe vizuri na safari ishe pale pale. Unakuta sometimes mzigo ambao unasafirishwa sawa, inapelekwa, lakini unakuwa hakuna ile accountability. Kuna kitu inaitwa accountability. Accountability ni nini? Ni ile ufuatiliaji wa mzigo. Unakuta unampatia mtu mzigo sawa, unaenda, lakini ile kufuatilia amefika wapi, atachukua muda gani, mzigo ni aina gani, mzigo iko hali gani, vitu kama hizo. Na pia sisi tumeangalia usalama pia ya mzigo, kwa sababu sisi hapa tumeweka feature ya security upande wa kusafirisha mzigo. Sometimes unakuta unasafirisha mzigo lakini hujui kama mzigo ushaenda au mzigo ushaachwa, hujui. Sisi huwa tumeweka hatua kwenye application yetu, mkidownload, hata mkiomba msaada au mkiomba huduma ya Carry, utakuta dereva akishafika mlangoni, akishakabidhiwa mzigo, dereva anapata kodi ambayo inamruhusu yeye aanze safari yake, ili mteja awe radhi, awe okay, awe happy Kumpatia dereva huyu mzigo. Unakuta sometimes dereva anapatiwa mzigo anapeleka sehemu fulani, lakini unakuta ile mzigo labda haipo sawa au siku ya approve. Unajua sometimes unaacha mzigo mlangoni, huyo mzigo upeleke mahali husika, lakini sometimes ule mzigo labda ina upungufu, labda imepungukiwa kitu au haijakamilika. So hiyo kodi ambayo sisi tunaongelea inamruhusu dereva aanze safari yake kwa kupata go ahead kwa mteja.
Sawa, sasa kwenye uzinduzi leo tunazindua rasmi, tayari imekwishaanza kufanya kazi ama inatarajiwa kuanza lini kufanya kazi?
Naam. Ndio. Tayari tunapoongea inafanya kazi.
Inafanya kazi.
Inafanya kazi.
Upande huu wa usafirishaji wa abiria tutarajie nini?
Kampuni. Lengo kuu ya hii press ni kwamba tunataka tusaidiane. Nyinyi ambao mna vyombo mnatafuta wateja, sisi tunafanya hivi kuwatafutia nyinyi wateja. Kwa hiyo nendeni mkawe mabalozi wetu kwa maana ya muwe na good customer care, kwamba nyinyi mkiwa mnatoa huduma bora huko, yani yenyewe itaanza kujitangaza tu kwa ukubwa sana. Huko tumesha register maduka mengi sana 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 sana. Kwa hiyo kikubwa ni kukaa online. Tuna timu kubwa ya sales ya mauzo iko mtaani. Lengo ni kuwasaidia nyinyi kuweza kupata wateja. Lengo kuu ya hii kampuni ni baada ya miezi 3 tuwe kwenye level nyingine kabisa na tuwe tunaongea vitu vingine vikubwa. Kwa hiyo tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Nawashukuru sana, naomba Koleta amalize kikao.
Mimi nataka ni watakwenda kunisikiliza moja kwa moja. Kwa kweli ni fursa nzuri na ndio muda muafaka sasa kuweza kuitumia Carry ili kuweza kufikisha mzigo wako kwa wateja au kwenda kuchukua mzigo wako ambao unahitajika kuja dukani. Kama ilivyosema hapo mwanzo, kama mlivyosikia, gharama ni nafuu, wanafanya kazi kwa uaminifu na mzigo unafika kwa usalama kabisa. Nimemaliza.
Asanteni jamani.
Asante.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.